Ndio wapingamizi nao walikuwa hawajui, hawana document yoyote ya ushahidi wowote hawa wote unaposema.
Aha, hawa kina
Alikuwa hawana ushahidi wote, ndio hao wapingamizi. Huyo unayemzungumzia Mzee Abbas ndio hao tunasema sio Somali Bantu. Yeye mwenyewe basi sio Somali Bantu.
Wako wapi kwa sasa hao?
Yeye amekufa. Huyo Golo si amekufa.
Akina Abdullahi Hamisi wako wapi?
Abdul Khamis ndio amechapuka, ndio amekwenda kwa Amerika.
Na hao wote waliweza kujificha wakaweza kupata process kwa jina za watu wengine wakaenda.
Kwa njia yani, ndio maana tunataka hii process ikuje jina la pili kwa Somali Mshunguli. Na yenyewe ilikuwa Somali Mshunguli. Sisi ndio tulisema nini? Hapana, haiwezekani. Sisi wote ni watu wa moja, tumetoka mkoa moja, ndio tukasema. Baadaye wao wakaja katia nini, yani wamefuata chakula, wametia wa Somali.
Naam. Kambini kulikuwa na changamoto sana ikiwemo ni ukosekanaji wa kadi. Hii imefanya watu wengi kuweza kukata tamaa hadi kurudi kwao. Je, unaweza kutueleza uliwasaidia kiasi gani watu kupata ama kutatua hili tatizo? Kuna miongoni mwa wale Somali Bantu ambao
Tatizo hapa ni watoto wengi wakati walipokuja kutoka Chogo, mimi mwenyewe nilikwenda mpaka Chogo, mpaka nikupiga mnada mpaka Tanzania, nimepiga mnada kusema tuko na program Somali Bantu, watoto wa vijana wakuje nini yani. Na mtu yoyote alikuwa hana nauli wakati ule, mimi alikuwa akimsaidia nauli. Baada watu walivyoona nini wengine hawakukubali, walifikiria uongo. Baada kuja ndege kuona ndege zinaruka ndio wakamiminika wakaja. Sasa baada kuja na hawana kadi, nikaenda kusimamia, wakaambiwa kina Abasa huyo anataka kuuza kadi zenyu na tena, na wao na wakakubali hawa wengine ambao wazigua ambao wasiokuwa na nini waluhizo hao.
Kuna miongoni mwa watu ambao walikuwa wakizungumza kwamba uongozi wako, uongozi wa mzee ni uongozi wa kikatili sana, ama ni uongozi ambao unaonekana kwamba ni uongozi wa kidikteta, ama ni unaonekana ni uongozi ambao haunyooki na uongozi ambao hautii sheria na mambo mengi kibao.
Nimekwambia hivi
Kidogo tu labda hao watu
Gojani mzee yoba mkongo masa mlonge mpaka luvu lakini goke wo itahasi wategereze swali dia wajibu ama nungire mwembago.
naam, labda hao watu ambao walikuwa wakizungumza hivyo, wakiusuta ama wakiuzungumzia hivyo uongozi wako, walikuwa na ushahidi wowote ama una lipi la kuzungumza kuhusu hilo?
kaningire mwemba gomia twangu mjuso kama nimekwambia, ikiwa wewe ushahidi wa Somali Bantu, mtu yoyote ambaye mwenye ushahidi hapo mlipokwenda kuwauliza watu hao wana ushahidi kama huu, inatakiwa sio kusema tu Mzee Mbelwa alikuwa dikteta, Mzee Mbelwa alikuwa ni, tunataka ushahidi watoe kama huu. Wakati huo naweza kusema kama nimekuwa dikteta, nimekuwa dikteta kwa sababu sitaki haki ya Somali Bantu ipotee. Mtu kajiingiza chakula na mimi sikujiingiza kwa chakula. Ushahidi wa serikali, ushahidi wa UNHCR, ushahidi wa mapolisi, ushahidi wa government, mimi nao huyu hapa. Mlivyokwenda kupeleleza watu hawa, mliokwenda kuwapeleleza, mwambie tutaki maneno, tunataka ushahidi kama huu nilipompa yeni nyinyi.
Kwa hiyo hadi sasa mzee, unamtambua nani kama kiongozi wa Somali Bantu? Tuliweza kushuhudia kama wanahabari, tuliweza kushuhudia vyeti vingi kibao chungu nzima vinavyothibitisha kwamba wewe ni kiongozi pia, na vingine vilitolewa kitambo zaidi zamani sana. Hadi sasa tarehe ya leo, unamtambua nani kama kiongozi?
Hakuna kiongozi
Ni wewe ama kuna mtu mwingine?
baada mimi, hakuna mwingine tena aliyekuja kuchaguliwa rasmi kama kiongozi.
Kwa sasa kuna yule ambaye anaitwa kiongozi?
Hakuna.
Ni wewe.
Ya.
Ndio. Labda mwenzangu pale anaweza kurusha swali moja ama swali mbili tuweze kusonga mbele tukitumia muda.
Na Mungu aifanye kheri, Mungu aifanye heri na afanye hao vijana awape moyo na awe pia damu zao zichemke, wajue wanafaa kufanya nini, wanafaa kwenda wapi. Inshallah ni hiyo tu, mimi sina mengine, sio kama mzee anataka kuongezea kitu hapa itakuwa vizuri.
Na kama wa vijana kweli, vijana nyinyi damu yenu inachangamka kweli na mna moyo, yule dikteta ndio anastahili kupewa mkono, kwa sababu dikteta ye hawezi akakubali ili anyonye damu yake, anyonyoe damu yake, akubali.
Hawezi kubali.
Na ya pili, mtu ukenda huko nje ataweza kukwambia kuna hivi, Mzee Mbelwa alikuwa ni mwizi, Mzee Mbelwa alikuwa ni hivi, lakini ushahidi moja anaweza kukuonyesha hata kikaratasi cha hakuna.
Wallahi kama atatokea mtu ana makaratasi ya ushahidi kama huu, basi na mimi yani
Hayo maneno kwamba mwizi, maneno tulipeleka kotini sisi. Tulienda kotini 2003. Tulipeleka kotini, tulikuwa na mashtaka 6.
Sawa. Afu na nachiuka vijana wano kuhusiana chiwanja chino hano na makompyuta yo. Je, yateaho makompyuta ama ya mbuli yakilekwa?
Kompyuta diyaho kama ushahidi kama karatasi ino bongo kukugambira iyaho chada kuzenga mbafuna ilibakia ni mbwani kugula miti zengo ya ofisi kaika kuta akalabuza zose ziletigwa ofisi kwa sababu ino si mali yangu mali angalau zinadiwandikwa jangu lakini Somali Bantu mshunguli ndivyo chiandikiswa.
Kwa hiyo mwashauri waendelezeo ama wakaule wandu wa Buffalo numo waendeleze.
Wadaha kukaula wo wa Buffalo kaika sada kuagambira suwe wo wanagauka wagosi wo wawasiliane na suwe mwedi kundi janyu ja vijana nankaunga mzee yuno ajerigwe, nankaunga mama yuno ajerigwe, nankaunga mama yuno ajerigwe, nankaunga mie nijerigwe mwedi kundi mjende na maushauri na suwe kwa pamoja.
Isa nachigambire wo wakina nacheleze. Alafu hamkuona kama dai kaleta figisu na banga Buffalo wakaanza kwamba chianza mbuli wazana za kuijera mkona.
Waja washindwa kale wajerigwa fitina ni salamu komwa wajika kale waja. Waja shindwa kale.
Jitahidi kabisa.
Washindwa kale.
China vikao
Nakumbuka nasiona sijui na ntale nyingi nasiona Salamu Komwa, mzee Salamu Komwa huyo. Kala wa Tanzania kaita Marekani. Kwa hiyo kaita kwa dihi
Salamu Komwa na ketangwa kwa ajili wa vijana na akaunga mbwane aite kuja kagaluke kamanda akaokole kuja mifoneno. Sala kashindwa na Sala hadahe kugaluka mbwani kiongozi mwe Somalia kuja kwa sababu chichake na mamnyake wanawasia wamgambire kwa gamba dizweje unazo game mbwani mie na uya Somalia basi we na suwe numo kiyama.
Oh, kwa hiyo na
Kwa hiyo sasa kama bwana kagelisha wantu apate rujua yake tu basi. Sani mtu kiongozi akudakwa mgomba hause vino kama mie vino jero japo ni mzee naga mgwa mzemberwa hita kismayo na dakwita.
Mkumbelwa. Ause vino suwe ki ndani mwezi process zetu. Wana wetu wa Mwenyezi Mungu kasakame kwamba suwe chisaidie wa ndugu zetu. Na kama chisaidie wa ndugu zetu suwe chaunga wana wetu hivyo kuchemka sakame waje watumie nguvu zao wachisaidie. Wachisaidie.
Katika mwendo wako mlipokwenda kuuliza wazee kama hivyo, mmetembea mmeuliza wazee, mmepata ushahidi gani wa ukweli?
Amna mzee
No.
Labda nafikiri hizi ni miongoni mwa harakati za Bazzika Media za uchunguzi na kuweza kuzungumza na watu mbalimbali.
Lakini hakuna mtu
Nafikiri kama ulivyoonyesha hizo document, labda huenda hakuna mtu mwingine akona document. Hata kama kesho au kesho kutwa tutafanikiwa kuzungumza na mtu mwingine.
Hata Huu ni ushahidi. Chapa gani chini?
Naam.
Cha polisi sema.
Oh, polisi.
Chapa hicho chapa gani? Pamoja na wao na UNHCR pamoja. Tulifanya training kuhusu polisi. Kama ni kiongozi wa kambi hii usalama, pana dokumento zake ambayo zinazosema gavana utawala wa nini, ziko dokumenti hapa.
Lakini mzee,
Ngoja kuuliza maswali mzee.
So, uliza swali bwana.
Naam. Naam. Tukijaribu kusonga mbele kidogo pale na swali mbili tu. Ya kwanza ni swali ambayo labda mwanzo uligusia kidogo, lakini ni kama pale haikuweza jibu halikuweza kunyooka. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakitaja kwamba uongozi wako haswa, tuko hapo tuweze kuangalia labda kwa nini watu wengi walikuwa wakibagua ama watu wengi walikuwa wakitazama labda jicho la tatu uongozi wako. Kuna wale ambao walikuwa wakizungumza ya kwamba uongozi wako ulikuwa na labda ulemavu wa kupendelea sana, jambo hili la kupendelea katika uongozi wako. Na kwa nini watu unafikiria ni kwa nini watu hawa walikuwa wakizungumza hivyo kwamba uongozi wako ulikuwa labda na shida hii ya kuweza kupendelea sana?
Nakwambia hao watu Ni Maimai, hakuna ambao uongozi wa Zigua wanaweza kusema kwamba huyu ama hakufanya nini, kwa sababu mimi mtu alikuwa nikimweka adabu, mtu kama anakwenda vibaya, mimi alikuwa namtia adabu, nampeleka polisi, nampiga vizuri. Naona hivyo, mimi waliwahi kupewa hata sumu kunywa, lakini bahati nzuri mimi sikunywa, nikampatia burugadi wangu, na simu hiyo alipokunywa na saa hiyo akafa, kwa sababu sitakubali kwamba Bantu wafanywe nini, yani utawala kiserikali huo.
Akina nani hao waliweza kujaribu kukupatia sumu?
Eh? Ni hao Maimai.
Unafahamu?
Unafahamu mpaka leo na mpaka leo mpaka kesho mpaka kufa kwangu ni adui zangu.
Naam, labda tupenda kujua kwamba wewe kama mzee ama je, una mpango wote wa kwenda Somali kama Sala Mkomwa?
Nani? Mimi saa yote naweza kwenda Kismayo, naweza kwenda saa yote na muda wote. Na niliwahi kwenda ndani ya process hii, niliwahi kwenda Somalia Kismayo, nimekwenda na nikapokewa na viongozi wa serikali. Lakini Sala hawezi kwenda.
Naam. Labda huyu mtu anaitwa Hassan Golo unamfahamu vipi?
Hassan Golo kaja juzi tu kutoka, yeye hajui la mbele wala nyuma. Yeye alikuja juzi kutoka Gale huko nini Mkuyu huko Dar es Salaam. Yeye kaja juzi tu. Maskini ya Mungu naye akawa nini mtu ambaye anajua kukula kula nini yani, basi akapambana na Wasomali, na Wasomali wamempiga vita, na hiyo ndio hakuchelewa kufa. Hao Maimai wake. Yeye hana nini yani, kwa sababu si mtu mtaalam na hana shahada na hana exhibit. Leo kama mimi hizi, kama angekuwa mimi sikufanya hizi, hakuna Msomali Bantu angekwenda Amerika. Hii haikutokea kwa sababu mtu tu alifanya. Mimi nilikuwa na viongozi walimu, nilikuwa na maprofesa pamoja na hao immigration pamoja na American kwa pamoja ndio waliokuwa wananiongoza. Ndio mkawa napata na ushahidi kama huu.
Kuna watu ambao wanazungumza na kusema kwamba Hassan Golo alikuwa mtu mzuri tena mtu mwema.
Yeah.
Kwa nini hawa watu wanazungumza hivi na wakati upande wako?
Hassan Golo amewekwa kama vice chairman ili wale Maimai wamemweka vice chairman ili kwa kunipinga kutokana na kikosi kutoka Dadaab kwamba umpinge Mzee Mberwa. Lakini sio alikuwa nini yani, marehemu hana ubaya wowote. Unaona hivyo, ye aliwekwa
Je,
kibaraka kwa hao ambao wanajiiga sisi ni majority kutoka Dadaab, na hao nyinyi mliokuwa hapa hapa Kakuma mlikuwa minority.
Je, huyu anaitwa Omar Muya unamjua vipi?
Omar Muya ni ndugu yangu mimi, ndio hao wenyewe waliokuwa katika process hii.
Unamjua vipi huyu?
Ni mdogo wangu kusikii.
Okay. Na kuna watu ambao walikuwa wakizungumza pia kwamba uongozi wako ulikuwa ukiwafanyisha watu vitu ambavyo wasivyovipenda wao.
Hapana. Masuala hakuna. Ni wa Maimai tu wanayosema masuala hayo. Kwa sababu walitoka Boale na nini huko, kwa sababu nini? Hakutaka sisi Wazigua watuongoze. Hatutaki Mzigua tuongoze. Na kama hivyo unavyoona mimi nimenyamaza, wanakimbia kimbia huko, unasikia kwamba sisi Jererweni, mara wanapiga piga masharara yao, mara wanakuwa nini, mara wamefanya hivi, lakini hakuna. Kila wanapokwenda hata UNHCR polisi wanapokwenda asema sisi tunamjua Mzee Mberwa, mleteni Mzee Mberwa. Na mimi nakataa kwenda. Mara ngapi wamekuja hapa, twende tufuate, mimi nakataa.
Na labda tuweze kusonga mbele kidogo pale, tupenda kujua ikiwa swala hili la ama ni mbali kiasi gani uliweza kufika kuweza kuwasilisha swala hili la kuweza kusema kwamba kwa nini wewe huna process ama kwa nini umefungiwa kuingia ofisi zozote ama kwa nini Kidogo tu ama kwa nini umefungiwa process?
Ofisi sijafungiwa ofisi.
Ni wapi mbali umefika? Ushaipatana na mwanasheria yoyote?
Naona nimelizungumzia hapa yani.
Labda tunapenda kujua, labda tunapenda kujua.
Nimekwambia masuala ya process nimeziwilia kwa sababu mimi nimeshutumu UNHCR.
Ndio, swali langu linasema hivi.
Maana sio kwa ajili ya hawa.
Swali langu linasema hivi, ni labda ni wapi mbali ambako uliweza kupeleka?
Yani, Mwihangaikia vihimbulie yenyu ino mfungire process, mwihangaikia mpaka yani ikafungwe mkafungure process.
Yani mjamanya mbwani.
Mjamanya mbwani.
Ama muileka
Wapi ambako mzee amepeleka hizi document mbali?
Nimekwambia document Nimekwambia document hizo sijazipeleka mbali.
Kuwasilisha hili swala.
Nikaandika mimi barua kumwandikia UNHCR, akaniita.
Ilikuwa mwaka gani?
Nani chiketangwa nani mwaka gani ujavia
2008.
2008 naona. Ndio wakajaribu kunichukulia interview, wakanambia sasa hivi yani zilikuwa family kama nane hivi, wakasema tutakuja kukuita tena ili tugawe hizi family, yani family family tuzigawe, kila mtu timpe kesi yake. Hiyo ndio mpaka wakati huo mpaka leo hajaniita tena.
Na kuna lingine tu naweza kuchangia tu, kuna mzee kidogo.